Kesho yetu ni lini. Mpaka mimi labda kufika hapa, nadhani sisi ni vijana ambao tulikuwa tuna share content moja sana, kwa sababu ni kwamba wengi tumekuwa karibu, labda hatukuwahi kuwa karibu, lakini hivi vitu ambavyo vinatufanya vinatusogezea watu kwa ukaribu sana. Ukiangalia kama Shami ni kwamba hakuwa mtu ambaye labda tulikuwa tumebadilishana namba ambao tuna maongezi ya muda mrefu, lakini ni watu ambao tulikuwa tunakutana kwa sababu kama hivyo kuna events na nini, ni vitu ambavyo vilikuwa vinatukutanisha, au pia kazi zetu ambazo tunazifanya kama hivyo kwenye TikTok na nini, ni kwamba content zinaweza kutukutanisha na watu wengi sana. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba kifo hichi pia inatupa pia kutukumbusha kwamba sisi ni binadamu na wakati wowote ule jambo lote linaweza likatokea. Kwa hiyo ni muhimu kuomba sana Mungu atupe sasa sisi vijana sasa hivi, kwa sababu vitu vimekuwa vingi sana vijana sasa hivi. Wengi ndio tunaona tunakufa mapema kabla, ambao ni kawaida ambao hatujazoea hivyo. Zamani kupata vijana mtu kisikia kifo unaogopa, ukiona jeneza unashtuka, lakini ni vitu ambavyo vipo na inabidi tukubaliane kwa sababu ni maandiko, ni kwamba kila nafsi itaonja umauti. Kwa hiyo hii ni safari ya mwenzetu, na sisi tuombe Mungu, hatujui safari yetu ni lini. Inaweza kawa hapa kati yetu wengine wasifike jioni ya leo.
Sahihi kabisa.
Yeah.
Kuna point umeizungumza hapo, watu mpo kwenye cycle moja lakini hamkuwahi kuwa mnawasiliana. Pengine kuna funzo utakuwa umelipata hapa, kwa sababu inawezekana labda mimi watangazaji wenzangu nisiwasiliane nao wakati nipo nao katika session moja. Vipi mtakuwa mnaishi sasa hivi kuhakikisha mnajenga sasa huo ushirikiano, sio matukio tu ndio mwe mnakutana?
Okay. Hiyo inatokana na ni swala la muda. Unajua wengi tunasema tunakutana hivi. Nadhani hata wewe kati ya hawa ma presenter wenzio wengine mmekutana kazini, na imani kwamba sio wote ambao una namba zao. Wengine utakuwa pia namba zao hauna, lakini ni watu ambao mkikutana nyie ni watu wema kwenu, ni kwamba ni watu ambao mna share ideas, kwamba mnaweza mkashauriana kitu kimoja au kingine. Kwa hiyo ni kwamba swala la kwamba namba si moja kwamba ndio inadumisha urafiki ulio bora zaidi, ila hutu, kwa sababu ninapokutana ukawa naishi na watu vizuri, mimi naweza nikawa simjui, kwa sababu naweza pia nikapokea simu nyingi. Nadhani hata nyinyi hapa sio kwamba wengi mimi nawafahamu, lakini wai leo mimi nimekuja hapa hadi mnaongea na mimi, nikaona kwamba ni sisi ni vijana ambao tunashare hivi vitu kwa pamoja.
Shukrani sana Stiri ambaye alikuwa ni kijana mwenzetu. Sasa tupo na familia au watu ambao walikuwa wa mwisho kuwa naye na marehemu Shami. Tutazungumza nao hapa na watuelezee kupitia Bongo 24 kitu gani ambavyo viliweza kutokea. Pole sana.
Ushapoa bro.
Pole sana.
Tushapoa kaka.
Ninyi wakati mpo naye kitu gani ambacho mlikihisi kabisa mkajua hapa tunaenda kuondokewa na ndugu yetu?
Hapana, hatukuhisi kwa sababu tumekaa naye muda mrefu zaidi ya miezi 5, tumepanga naye sehemu moja, tumekaa naye kama familia. Alikuwa hana tatizo lolote. Hata mara ya mwisho mimi ndo wa mwisho kupiga naye story. Tarehe 18 ndo ilikuwa tarehe yangu ya kuzaliwa. Nikawa naongea naye, tunapiga story. Ananiambia, mwanangu, nataka hilo party lisiwe na keki za 15,000, liwe na keki za laki. Nikamwambia mwanangu usijali vitu vidogo. Oh, nakuposti mwanangu, nakuposti, naleta watu. Ulete mdundo mkubwa kuanzia milioni ngapi kwa masaa. Tukawa tunabishana hivyo. Yaani ni mtu ambaye nilikuwa nataniana naye sana. Baadaye nikawa nimemwomba funguo, nikamwambia mimi nataka nikalale, naomba funguo ya geto kwangu. Nikawa nimechukua funguo, nikaondoka, nikawaacha. Nilivyoacha ile ninaingia tu ndani hivi, nimefungua, nimeingia hata sijafunga. Huyu akaja kuniita, akaniambia mwanangu, hali ya fulani imebadilika ghafla. Nikamwambia wewe acha masiala, nimetoka sasa hivi hata dakika 2 hazijaisha, nimetoka kuongea naye. Akaniambia mwanangu twende, twende. Nikachukulia masiala ile, nimeenda ndo nikamkuta, yani nimkuta kwenye hali mbaya sana. Nikamwambia mwanangu vipi, anafanya Baadaye huyu akawa amekimbia kimbia na mimi nikawa napiga piga simu kuwaita watu wa karibu. Ndo tukawa tumewakusanya pale, tukaamua tumwaishe nani hospitali. Ndo akawa kama kazimia hivi, hatukuelewa. Sasa tukawa tumembeba tumempeleka hospitali moja kwa moja.
Kabisa. Wewe taarifa ulizipataje? Au ulikuwa mpo wote?
Yani kama alivyosema ndugu yangu huyu aliwaaga, mimi ndo wa mwisho wa kwanza kuwaaga. Niliwaambia ndugu zangu mimi naenda ghetto kupumzika kwa sababu vyumba vyetu vimetofautiana. Chumba ambacho alikuwa anakaa wao kilikuwa chumba cha kueditia, umeona eh? Kwamba kuna vifaa vyetu vingine tuliviweka kwenye chumba kile. Umeona? Sasa tulivyokaa mule mimi nikamwambia wanangu mimi naenda kulala. Kwanza nimerudi nikaenda kuanza kuoga. Nilivyoenda kuoga nimerudi, nikachekesha chekesha akacheka. Nikamtania kwa sababu napenda sana kumuita Makamele. Kwa Makamele mimi naenda kulala tomorrow. Tomorrow kuna birthday ya mwanetu. Akasema basi poa mwanangu, tomorrow fresh. Mimi nikaingia zangu ghetto nikaenda kulala. Sasa mimi nikasema ngoja nisilale, ngoja niingie TikTok. Nimeingia TikTok kama sekunde kama 30 hivi. Nashangaa hodi ngongo ngongo.
Vipi? Kuna demo ananiambia Chami kule kazidiwa, twende ukamwangalie ndugu yako. Nikasema ngoja nikamcheki, naenda ndo namkuta Chami yuko kwenye hali kama hali fulani hivi, yani anaumwa, yuko mahututi. Namgeuza hivi, Chami, Chami vipi? Ananiambia da, yani hajibu. Namgeuza, Chami vipi? Ajibu. Nikatoka nje nikaenda kumuita, kuna jamaa mmoja aitwa Tolu Aiden ambaye ni rafiki yetu pia, naye tulikuwa tunakaa naye huku, ila tumepanga naye kule. Tulipomchukua bwana Aiden tukaenda pale, tulimpigia simu Aiden akaja. Alivyokuja Aiden tukamwambia wewe Aiden, twende tukamwangalia ndugu yetu, hatumuelewi toka muda ule. Tunafika ndani tunamuinua Chami, yani tunamwona Chami kama ainuki, katulia. Tukasema hapo mwanangu bila kulaza damu, kwa sababu hapo huyu ndugu yetu hatuna cha kufanya. Tukambeba tukamtia kwenye gari tukampeleka hospitali. Hospitali tulipompeleka ndo tukapata taarifa zile ndugu yangu.
Sawa, pengine una wito labda wa kutoa kwa vijana, kwa sababu kama ulikuwa upo naye mpaka hali ilitokea, nyinyi mlikuwa mnaiona, kwa wasanii wenzake sasa, kwa zile content ambazo alikuwa akimgusia mama yake, kipi kiwe endelevu kwenye msaada sasa, kwa sababu nguvu tayari imedondoka.
Kwa sisi bro, mimi nilichojifunza na pia napenda sana kuambia watu kwamba haya maisha ni mafupi, tusijivunie kwamba sisi vijana kwamba tutaishi maisha mengi sana, sawa? Yaani kifo kipo mikononi. Kwa hiyo kikubwa tu tupendane, pia tushirikiane. Pale mtu ambapo anaposhindwa kufika sehemu fulani, wewe unaweza kufika, mfikishe. Hicho tu bro.
Yeah. Na wewe mababa
Amina, mimi yani na mimi nakazia hapo hapo kwa ndugu yangu pia. Hata marehemu alikuwa ananisihi sana, ndugu yangu, jitahidi unapofanya content usiangalie like wengi, angalia comment. Ndio maana ukiangalia content zangu asilimia kubwa ndo alikuwa ananishoot na mimi nilikuwa namshoot content zake. Kwa hiyo naomba tu watu tuwe na umoja, tupendane, sio tubaguane, sisi wote ni ndugu. Ni
Nanga alikuwa anakuambia maneno gani?
Nanga kipindi cha nyuma mimi nilifanya naye kazi, lakini Nanga siwezi nikamlaumu sana, pengine labda pombe. Alikuwa ananiambia tu mdogo, siwezi mimi kushuti na wewe tena. Ndo alikuwa ananiambia vile.
Sio swala mengine ambayo yanahusiana na msiba
Hapana, make kwenye msiba kaniambia kwa mimi siwezi kumzika ndugu yangu, siwezi kumzika. Ila mimi nimechukulia kama pombe tu, wala sio ugomvi. Zikiisha atakaa vizuri.
kabisa. Asante. Bana Hans, vipi?
Ah, fresh kwema kaka.
Pole na msiba.
Ah, tushapoa, pole na wewe ndugu yangu.
Asante sana. Naona nini kwa nikiangalia kwa wasanii, kwa msanii wa Singeli ambao umekuja kuwakilisha kwenye hili jambo. Hongera kwenye hilo.
Ah, nashukuru sana kaka, nashukuru na nishapoa, naongea na pole na wewe pia ndugu yangu, kwa sababu kama hivi msiba ni wetu sote, umenigusa na wewe pia umekugusa na umegusa na watu wengine, ndio maana tumeacha mambo yetu na kuja kumhifadhi ndugu yetu.
Ulikuwa na ukaribu gani na Chami?
Mimi niko na ukaribu mkubwa sana, japokuwa ukaribu wangu ni mkubwa, lakini ni wa muda mchache sana. Yaani muda mchache kwa sio kwa ukubwa kihivyo, ni kwa uchache kutokana hatujafahamiana muda mrefu. Lakini tumefahamiana juzi juzi tu hapa, lakini tukawa tuna ukaribu mkubwa ambao vitu vyangu nikanamtumia bana, hiki kitu unyama, fanya hivi fanya hivi, mpaka na project yangu mpya ambayo Mungu akipenda inshallah, kwa sababu siwezi nikaikailisha, kwa sababu ndo nilisha upload tayari, na kutokana na uongozi wenyewe ushapitisha hivyo, na msiba umeingilia kati na nini, lakini kesho natakiwa niachie. Na yeye mwenyewe pia alikuwa ni mtu mmoja ambaye anaisubiria kwa hamu, haipushi kwa namna yote anavyoweza yeye, kwa sababu nimekuja kufahamiana naye, nishafanya ngoma mbili tatu huko nyuma, mwana bwana, kwa utambulisho huu wa Planet, kwa sababu nilikuwa ni Ansbaro, lakini kwenye utambulisho wa Planet na uongozi niliokuwa nao huko kuna project mitatu nilifanya, lakini sasa mpaka kuja kufikia project hii tunakuja kukutana naye na zote nikamtumia, aka appreciate, akaona kabisa kwamba nina kitu. Yaani yeye ndo mtu ambaye nikutana naye kwa muda mchache, lakini akanipa ushauri mkubwa na akanipa power kubwa kiasi kwamba natamani kweli tufahamiane tangu muda mrefu. Lakini ndio hivyo, Mungu kampenda zaidi, niseme tu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, mbele yake nyuma yetu.
Pole sana bwana. Shukrani sana.
Ah, nashukuru sana, nashukuru sana kaka.